Ife ana Frelimo zoona tinabadwa ku Moçambique.
Hizi ni shamra shamra za wafuasi wa chama cha Frelimo cha Msumbiji wakiwa nje ya ukumbi na wengine wakiwa ndani ya ukumbi. Ni katika kongamano la 12 la chama cha Frelimo chenye ushirikiano wa muda mrefu na Chama cha Mapinduzi. Mgeni rasmi katika hafla hii ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Yupo nchini humo kwa ziara ya kiserikali, lakini chama cha Frelimo kimempa heshima ya shughuli hii. Akihutubia kongamano hili, Rais Samia amevitaka vyama vya ukombozi kubadilisha fikra ili kuendelea kudumu madarakani.
Swali letu ni je,
And so, in cognizant of such thinkings, and for us to legitimately remain in power, we need to take stocks of experience from other countries where liberators or liberation parties lost grip of power and consequently collapsed.
tunatakiwa tuache vyama vyetu vife? Na jibu ni hapana. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea kudumu katika madaraka ni lazima tutumie kila aina ya uzoefu tulio.
E nós devemos vermos, aprendermos de situações em que partidos que eram movimentos de libertação, portanto, perderam o poder, acabaram ficando na oposição, para que nós possamos revitalizar-nos sempre e mantermos na liderança dos nossos países, dos nossos povos.
Lazima tuje na fikra mpya na pia tuweze kujifunza ya kile ambacho vyama vilivyokuwa madarakani vikaondolewa. Kwao ni muhimu sana tujifunze kupitia kwao ili tuweze kuendelea kuwa madarakani.
And let me tell you one thing, my dear comrades.
Napenda kuambieni kwamba amani na utulivu katika nchi zetu hizi ni matokeo ya kuwepo kwa vyama
When they are moved out, there will be no peace. So let's protect our territories.
Deixa-me dizer-lhes, camaradas.
vyetu madarakani.
Aidha, mwenyekiti huyo wa CCM Rais Samia ameahidi kushirikiana na chama cha ukombozi cha Msumbiji pamoja na vyama vingine vyenye mrengo kama huo.
Na ushiriki wangu katika mkutano huu ni ishara ya uimara wa mahusiano yetu ambayo yamejikita katika historia, utamaduni unaofanana na kushirikiana eneo la kijiografia.
Rais Filipe Nyusi amesema kuwa chama chake kinafanya tathmini kuona namna ambavyo rasilimali za nchi zinaweza kuwasaidia wananchi wake.
Katiba ya chama chetu ili kuweza kuendana na mabadiliko kadhaa, ili mabadiliko haya yaweze kuendana na mahitaji tuliyonayo. Huo ni lazima tuhakikisha maeneo yote ambayo yamekuwa na maendeleo duni yanapata pia mahitaji yake ya msingi ili pia kuweza kufaidi na kunufaika na rasilimali za nchi yetu. Na lengo letu ni kuhakikisha kuwa tunaendelea kupata ushindi kwa lengo la kuwatumikia wananchi, na hiyo ndio msingi wa kuwepo kwetu sisi kama chama cha Frelimo.
Vyama vya ukombozi ambavyo vipo madarakani mpaka sasa ni Chama cha Mapinduzi, ANC cha Afrika Kusini, SWAPO kule Namibia, ZANU-PF kule Zimbabwe, MPLA kule Angola na Frelimo chenyewe cha Msumbiji.